Mama nĩaria kana ndanaria? Nĩaria kana ndanaria? Mũtikĩmũhũre karũĩ kangĩ kega. Leo ni leo, msema kesho ni. On behalf of the young people, nataka kuita kijana ambaye ametoka Kandara, na Kandara, Your Excellency, ni hapa tu, ambaye anaitwa Pius Kimani. Makofi kwa kijana.
Your Excellency Raila Amolo Odinga, our fifth president of this republic, distinguished guests, hamjambo. Naitwa Pius from Kandara, and I want to mention few things. Alafu mimi nitasema ukweli yote. Si leo amekuja hapa. Leo tutatoboa yo. Kwa heshima sana baba, there is a lot that we can say as young people, but at least we have like four or three. One, kwa hii serikali yenye tunaunda, unajua hii serikali tumechukua hii, tunataka kitu inaitwa business kitty ya vijana. Uweke pesa pale, vijana waweze kufanya nini? Kazi. That is one. Nitaenda kwa haraka kwa sababu tutafanya kadrama kidogo hapa na baba juu amekuja. Leo ni kusema ukweli yote. Ile ingine ya pili, in support of sport. Tunajua baba anapenda sport sana, si ni ukweli? Kama kiongozi wa kijana, ningetaka baba kukuomba kwa heshima sana. Hii serikali ukichukua na ile matapeli ulisema utapeleka jela, utajenga uwanja at least two stadium katika kaunti yetu ya Murang'a. Tukue at least tuko na stadium mbili Murang'a. Wakati mwingine tuliona hii inaitwa AFCON ilikuwa ichezewe hapa, lakini tapeli alichukua pesa yote, sasa iko Cameroon, si ni sawa sawa? At least two stadiums kuwe upgraded to international standard. Ya tatu, tunataka baba ukichukua kiti Murang'a constituency tuko na 7 constituency. I mean, Murang'a County tuko na 7 constituencies. Tungetaka kila constituency ikuwe na an innovation hub, innovation center. Unaona, badala sasa ya ikuwe na in support of youth empowerment, tukuwe na mambo ya internet hub hapa Murang'a. Katika kila sub county. Sijui kama tunaelewana. Na hiyo ilikuwa katika mpango ya BBI. Ndio kukuwe mambo ya innovations. Badala ya kuambiria kijana wheelbarrow, anaingia pale, anafunzwa, ndio vijana wapate ajira. Si ni sawa sawa? Ya mwisho kabisa, kwa heshima kubwa sana, jamaa mwingine alisema siku moja yeye huwa anatengeneza mayai milioni 1, 1.5 x per day, si ni ukweli? Sasa badala ya yule jamaa atupatie sisi vijana incubators, anatupatia wheelbarrow. Sasa mpaka unashangaa. Sasa baba, wewe usitupee wheelbarrow, tupee incubator, ndio hata sisi vijana tuweze pia sisi, hata kama hatutatengeneza mayai milioni 1, siku moja kijana anaweza tengeneza at least mayai 100, si ni sawa sawa? Alafu kitu kingine nikimalizia, kaunti yetu ya Murang'a, nyinyi watu wote mnajua ni ya milima, si ni ukweli? Na kila boma hapa baba, Mount Kenya, kila boma iko na wheelbarrow, si ni ukweli? Na tuko maskini. Sasa hii wheelbarrow napewa itanisaidia na nini? Unaona hiyo maneno? So ya mwisho kabisa, kama kijana wa Murang'a, generation yangu, baba, I'm only 30 years of age. Tumedanganywa sana, uko na pembe, uko na mkia, wengi wetu hatujai kuona kwa karibu sana. Na juu mimi leo naongea kwa niaba ya vijana wa Murang'a, kwa heshima kubwa sana, nataka kuuliza baba akaribie tu hapa karibu, mimi nikague kwa niaba ya vijana wote wa Murang'a. So, kwa heshima kubwa sana baba, asante sana. Hebu atoe kofia tukague vizuri. Nataka kukagua kwa niaba ya vijana wa Murang'a. Hana pembe, hana mkia, baba tosa.
Aya. Tugire.